Saratani za kijenetiki zinachangia karibu asilimia 2 hadi 3. Kwa hivyo saratani nyingi zinahusiana na saratani zisizo za kijenetiki. Kwa hivyo hatuhitaji kuwa na wasiwasi kuhusu saratani za kijenetiki. Zinachangia karibu asilimia 2 hadi 3 tu. Ikiwa mtu katika familia ana saratani, hasa wanapokuwa na umri mdogo, basi tunakuwa na wasiwasi na tunawapima kwa baadhi ya jeni ili kuelewa kama ni saratani inayohusiana na kijenetiki au saratani kutoka de novo. Kisha tutazingatia mabadiliko ya BRCA katika miili yetu na pia kwenye uvimbe. Wana uwezekano mkubwa wa kupata saratani ya matiti, saratani ya uterasi, saratani ya ovari, lakini wana uwezekano mkubwa zaidi ikilinganishwa na jamii ya kawaida au ya jumla. Kwa hivyo kuwa na ufahamu wa hili, na watu hawa wanapaswa kupata uchunguzi wa mara kwa mara katika vipindi vya kawaida baada ya umri wa miaka 35.